Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na msiba mzito, msiba ambao kwa kweli umeweza kuumiza watu wengi sana. Msiba kuondokewa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, na kwa kweli mastaa tofauti tofauti wameweza kufunguka na kuonesha jinsi gani ambavyo wameweza kuguswa na msiba huu mzito, msiba wa kitaifa. Na tumetoka kukuletea kitu ambacho amekiandika Shilole, Nandy, Zuchu, Mama Dangote, Wema Sepetu, na wengine wengi wakina Opa na wengine kadha wa kadha.
Wengi. Kweli.
Bado tuko na mastaa hao na sasa hivi tuko kwa Vanessa Mdee. Vanessa ni mdada ambaye sasa hivi yuko gaibuni huko Marekani
Yeah, sure. Yuko Marekani na Rotimi.
na yuko na Rotimi huko, lakini vile vile ameweza naye kuandika jinsi gani ambavyo ameweza kupokea msiba huu mzito wa kuondokewa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Kitu ambacho amekiandika, amempost hapa Magufuli na kuja kusema kwamba e Mungu pumzika salama baba. E Mungu, akaweka emoji za kumwombea alale mahali pema peponi na kusema pumzika salama baba.
Nakushukuru kweli.
Akaendelea kwa kusema kwamba siri za wakati wetu hapa duniani ni za Mungu peke yake.
Kweli.
Siri za wakati wetu hapa duniani ni za Mungu peke yake. Pumzika kwa amani rais wetu John Pombe Magufuli. Maombi kwa watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nyumbani kwangu, akiwa na maana kwamba anaomba watu waombee taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo ni nyumbani kwao pia Vanessa Mdee.
Da, anaombea. Yeah. Kwao. Kweli.
Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini. Lakini vile vile tusisahau kumwombea Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, aweze kulala mahali pema peponi.